Mechi mbili ligi kuu, yani akirudi kwao kule anafungasha virago anaenda kwake.
Nungunuku. Msingie, msingie. Nungunuku tunakukubali. Nungunuku tunakukubali.
Na kama ambavyo unashuhudia mashabiki wakiwa pembezoni wakiwa wanaendelea kushuhudia kile ambacho kinaonekana. Basi la RS Berkane wakiwa wanaondoka mara baada ya dakika 90 na kupokea kichapo cha bao 1-0 katika mchezo huu wa leo. Na kama ambavyo unashuhudia basi lilobeba wachezaji hao likiwa linaondoka hapa katika dimba la Mkapa, na jinsi ambavyo unashuhudia wakiwa wanaondoka sasa RS Berkane hao mara baada ya dakika zote 90 kuweza kutamatika na mchezo huu kuweza kutamatishwa kwa bao 1-0. Tazama baadhi ya wachezaji na mashabiki wa Simba wakiwa pembeni wakiwa wanatania watania kidogo na kuonesha kwamba bwana, sisi ndio wenyewe, shughuli tumekwisha kuionesha. Mashabiki wa Simba hao wakiwa wanawazomea zomea na kuwachokoza chokoza RS Berkane mara baada ya kuweza kupoteza kwa bao 1-0 kwenye mchezo huu. Hao ndio mashabiki wa Simba ndio ambao wamekusanyika hapo. Hao ndio mashabiki ya Simba, mashabiki wa Simba hao wakiwa wanaendelea kupiga vigeregere na kuwaonesha RS Berkane kwamba sisi ndio Simba, sisi ndio Simba, hapa ndio nyumbani, lazima mtoke, hauwezi kukaa hapa, ndio nyumbani. RS Berkane hao, na ndio ambacho wanaendelea kukionesha ni Simba, mashabiki wa Simba wakiwaambia RS Berkane kwamba Sakho, wakionyesha ile staili ya kushangilia ya Pape Ousmane Sakho. Sawa, mashabiki wa Simba hao wakiendelea kuwatambia RS Berkane kwa kile ambacho kimeweza kuonekana. Staili ya Mayele tena. Staili ya Mayele, mwingine akionyesha staili ya Mayele. Wengine wakimwambia Chama, na kumbuka Chama alikuwa ni mchezaji wa RS Berkane kama ambavyo unajua na tunafahamu kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji wa RS Berkane ambaye ametokea huko. Sasa amerejea Simba, kwa hiyo anaendelea kuonyesha Sakho Chama wakiendelea kutajwa na mashabiki wa Simba. Sasa RS Berkane ndio hivyo ambavyo wanaondoka taratibu kabisa na basi lao likiwa linaondoka hapa uwanjani mara baada ya shughuli kuweza kumalizika. Huku mashabiki wa Simba wakiendelea kuwachokoza chokoza